بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku qabul katika ibada yetu tukufu kama hii. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitutoe katika makawanda kama haya isipokuwa tumesamehewa madhambi yetu, tumefutiwa maovu yetu, tumebadilishiwa sayiat zetu zikawa hasanat. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atutatue kila mwenye matatizo, mwenye dhiki, Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee. Ndugu zetu wa Palestine, ndugu zetu wa Gaza, Allah subhanahu wa ta'ala apatie nusra na ushindi na faraj ajil insha Allah ta'ala. Ikhwata al-iman, tukiwa tuendelea na silsila ya mafunzo na mazingatio katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa Jumaa ya kwanza ya mwezi wa Jamadul Ula, Allah subhanahu wa ta'ala tubarikie katika mwezi kama huu, atujalie imani zetu zenye kuzidi katika mwezi kama huu, na ajalie uwe ni bora kuliko miezi mingine iliyopita. Tumefika katika kueleza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo ni kuchukua dars na ibar na idhat, mazingatio na mafunzo, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Makureishi kuona da'wa yake yaenda ikipanuka na jamaa zake wamekataa kumzuia, kina Abu Talib na wengine walioambiwa wamkataze Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekataa kumkataza, na Mtume mwenyewe amekataa kukataa sallallahu alaihi wasallam. Wakaona hawana namna isipokuwa wamfanyie lockdown katika miaka miwili mitatu waliofanya. Tukaeleza yaliyotokea pale ndani na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika maisha ya Mtume kuna stage kama ile, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akae ataabike, aonekane mnyonge, aonekane hana namna, katika miaka mitatu hana chakula, amefanyiwa muqataa, amekuwa boycotted na jamaa zake yeye, mpaka miaka hiyo mitatu ikaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika hali kama ile kwa kutetewa na makafiri ambao kwamba wale wale waliopanga njama, baadhi yao wakaona huu si binadamu, wakaona hii si haki, sisi twala wao wakaenjaa, sisi twaishi vizuri wao waishi na tabu. Wakatoka watu watano katika kufar ambao kwamba wakaenda wakakata ule mkataba, na hii ya kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yansuru hadha ad-din bi'izzi aziz au bidhulli dhalil. Allah hutetea dini yake kwa mwema na kwa muovu. Allah subhanahu wa ta'ala sema Mtume, inna Allah la yansuru hadha ad-din birrajul al-fajir. Allah aweza kuinusuru dini ikawa sababu ya dini kunusurika ni mtu mpotofu, muovu, mchafu, akawa atumika katika kutetea dini. Mfano wake hao tuliwataja watano waliokuwa sababu ya kukata mkatiba ambao kwamba Mtume ilikuwa amefanyiwa lockdown. Na tukapiga mfano wa Gaza leo kuwa wametoka watu la yu'minuna billah, si Waislamu, kuffar, mushrikin, lakini wakaona inayofanyika Gaza si sawa. Tukapiga baadhi ya mifano baadhi ya nchi, wengine mpaka wakatuma meli, lakini hawa wote walikuwa hawana imani, lakini kile watuma katika kuona kuwa hisi haki ni binadamu. Kwa hivyo ikiwa umeshindwa kuwa Muislamu, basi kubali kuwa mwanadamu. Mwanadamu hakubali dhulma kwa mwenzake, mwanadamu hanyanyasi mtu, mwanadamu hali haramu, mwanadamu hafanyi machafu, asli fitra yake vile ilivyo. Kwa hivyo idha lam tastati an takuna musliman fakun insanan, kuwa mwanadamu.
Mwanadamu hakikatan wa ma'nan, sio lafdhi peke yake, maneno haki za kibinadamu, haki za kibinadamu, ukawa wazungumza haki haki na wewe ndio mkubwa mwenye kudhulumu haki kama hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka katika hali kama hii, walipokuwa wameonjwa maswahaba mitihani tofauti tofauti, na walioonjwa wako ambao kwamba ni wanyonge hawana watu, na wako katika walioonjwa na mitihani watu ambao kwamba walikuwa na jamaa zao. Walipoanza kutesa watu Quraishi walianza na kina Bilal na kina Ammar, watu ambao kwamba hawana support, hawana dhahar, hawana mgongo wa kutegemea. Lakini maudhiko kama yale yalikuwa yakisonga yakisonga yakipanda mpaka kina Saidina Abubakar wakateswa. Wapokea katika siyar kuwa Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu siku moja wakiwa katika Darul Arqam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abubakar akawa amehamasika, amwambia Mtume, tutoke tuende tuwaambie watu kuhusu da'wa. Mtume akamwambia bado sisi ni kidogo, tungoje tusubiri. Saidina Abubakar akamwambia la ya Rasulullah, twende. Mtume sallam akamsikiza Saidina Abubakar, wakatoka katika uwanja wa Al-Kaaba, sahatu Al-Haram. Wakifika pale Saidina Abubakar ndo wa kwanza. Tuambiwa kwa hivyo Mtume Saidina Abubakar awwalu khatibin fil Islam, baada ya Mtume mtu wa kwanza alotoa khutba, alotoa mawaidha, alolingania watu baada ya Mtume Muhammad sallam ni Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Akainuka akawalingania Makureishi. Makureishi walifanya nini? Hawakumwacha, wakawapiga, wakawatawanya. Mtume sallam akachukuliwa, Saidina Abubakar akapigwa mpaka kupoteza fahamu, akachukuliwa na jamaa zake akapelekwa nyumbani. Babake Abu Quhafa na mamake na jamaa zake watafuta namna vipi atapata fahamu. Mchana kutwa amekaa bila fahamu, jioni akipata fahamu, kitu cha kwanza cha kusema asema faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakuuliza niko wapi, hakuulizwa nafanywa nini, amepigwa mpaka kupoteza fahamu, amefungua macho asema ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amefanywaje? Mtume hali yake iko vipi? Hakujifikiria yeye. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajui, wakawa hawajui, wale walioko pale hawajui hali ya Mtume sallam. Akipoteza fahamu tena, akiamka tena asema ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafika hali akatumwa mtu akaangalia hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko vipi. Yule mtu akaja akasema Mtume yuko vizuri, akasema la at'amu la adhuqu ta'aman wala sharaban hatta ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sionji chakula wala sinywi kinywaji mpaka niende nimuone Mtume mwenyewe kuwa yuko amani, yuko salama, sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi na wewe Waislamu tuko vipi? Mtume hatuna mwili wake kuwa aweza kudungwa kisu akapigwa mawe, hayuko katika mgongo wa ardhi, lakini Mtume roho yake iko na sisi. Wa'lamu anna fikum, sheria yake iko na sisi, sunna zake ziko na sisi. Leo sunna zake ngapi za dungwa visu? Sheria yake yapigwa panga, akhlaq zake zapigwa mabunduki. Mimi na wewe tuko vipi? Kwa hivyo Saidina Abubakar akiuliza ma faala Rasulullah, mimi na wewe tujiulize madha fuila bi shari'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, madha fuila bi sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna mtume katika mgongo wa ardhi huu, lakini una sunna zake, una akhlaq zake, una sheria yake. Hii sheria yake waiprotect vipi na wailinda vipi, kuanzia wewe nafsi yako na nyumbani kwako unaowasimamia ama unaotokea nyumbani kwako. Hii sunna ya Mtume sallam, hii sheria yake, awamir zake, makatazo yake yamefanywaje? Manake wewe huwezi kusema mimi nitakwenda kumtetea mwili wake asidungwe kisu, yale yashapata watu wengine wameyapata. Mimi na wewe jukumu letu ni kuhami na kulinda sheria yake na sunan zake na akhlaq zake na value zake. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Mpaka Saidina Abubakar alipokwenda akachukuliwa usiku, akatolewa na mamake na Ummu Jamil, mwanamke mmoja huko moja huko, amshika mabega, hawezi kutembea, taaban, kwa taabu yote aenda ili amuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macho yake yapate kutulia, moyo wake upate kupoa, ndio chakula kipate kushuka. Mimi na wewe chakula hakipanda kishuka kwa sababu ya love you love me.
Mwanamke ambaye kwamba hamujuani, hamuendani, chakula hakinishuki, sijui hakinipandi, sijui nashikwa na kadha, nasikia dhiki, nafanya kadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake walikuwa wao utulivu wa macho yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wakisema kullu musibatin dunaka jalalun, msiba wowote, mke wangu, mamangu, babangu, mtoto wangu, chochote, madamu wewe uko salama na uko hai, basi msiba ule hauna uzito kwangu mimi. Sisi leo twafaa tuseme hawa wote tunaowapenda, ikiwa sunna ya Mtume na sheria yake imelindwa, basi hakuna msiba. Ndio Allah akatuambia qul in kuntum tuhibbuna Allah, qul Allah fasala qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum, mpaka mwisho, wa masakin tardawha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Kuwa haya yote yafaa yaje nyuma, mbele kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria yake, sunna zake. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kwa hivyo hivi ndivyo ilikuwa masahaba, na sisi leo tujitolee katika kuitetea na kuhami dini ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya marhala hii ikaja mwaka wa 10 wa bi'tha, baada ya mtume kutumilizwa mwaka wa 10, wakafariki watu wawili ambao kwamba ni nguzo muhimu katika da'wa ya Mtume Muhammad sallam, Sayyidina Khadija radhiallahu anha na Abu Talib. Wakafariki hawa wawili. Riwaya tofauti, kuwa riwaya ya kwanza asema Abu Talib amefariki Rajab, Khadija radhiallahu anha akafariki Ramadhani. Wengine wamesema wote wawili wamekufa Ramadhani kupishana siku tatu, wengine wamesema wamepishana mwezi mmoja. Alhasil wamekubaliana wote kuwa wamekufa, kisha wakakubaliana kuwa wamekufa katika mwaka mmoja. Hawa wawili, Abu Talib alikuwa ndio mtetezi wa nje, aliyekuwa ndio akimhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mani'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Khadija ndio alikuwa kwenye kumliwaza na kumpokea nyumbani kwake na kumpatia hope na amal kuwa wewe utanusurika. Hizi nguzo mbili zikazima pamoja. Mungu ana hikma yake. Kwa nini Mungu asimjalie Abu Talib akaishi mpaka mtume akawa amedhihirika, na Khadija akaishi mpaka mtume akawa amedhihirika, wakawa hawa wawili wamekufa bado mtume katika unyonge na udhaifu, ili usije ukasema mtume amenusuriwa na Abu Talib, mtume amenusuriwa na Khadija radhiallahu anha. Kweli wamemnusuru, lakini mwenye kumnusuru fil asli wal asas Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'simuka minan nas. Na hii dawa haitegemei fulani wala fulani. Leo mimi na wewe weza kuwa tu katika dawa wasimamia jambo la kheri, ukawa una sponsor kusimamia katika project yako ama msikiti wako ama madrasa yako ama harakati yako ya dawa unaofanya. Ikiwa wewe utakuwa waishi kwa sababu sponsor yuko pale, sponsor akifa ama akibadilisha msimamo ama akibadilisha madhehebu ama utakuwa basi mimi sina namna, mtume alikuwa na Abu Talib, sponsor wangu ashakwenda. Ama ikiwa wewe serikali iko na wewe, serikali ikigeuka wewe huwezi kufanya dawa, mtume akwambia mimi nilikuwa na Abu Talib na Abu Talib akafa, mimi nilikuwa na Khadija na Khadija akafa, na hakufa nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usitegemee mfadhili, wala usitegemee mke, wala usitegemee baba, wala usitegemee tajiri, wala usitegemee yoyote, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo mwenye kutegemewa, Allah ndo mwenye kutarajiwa. Hawa wengine wote ni ibad lillah subhanahu wa ta'ala, yuharrikuhum mata yasha. Tajiri fulani, bosi fulani, mwanasiasa fulani, baba, hata babako na watoto wako, Allah ndo mwenye kuwaharakisha. Msaidieni baba yenu, msaidie mume wako, ama usimsaidie, Allah ndio mwenye kucheza draft kama ile, sallallahu Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtegemee Allah. Wakafa Abu Talib na Khadija na dawa bado haijanusurika. Funzo lingine tupata kuwa tusimtegemee mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka huu ukajulikana katika sira, Mtume akauita amul huzni, amul kwa kuwa ni mwaka wa huzuni. Wengi wetu twafahamu kuwa Mtume ameita huu mwaka huzni kwa sababu amefiliwa. La, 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 la. Mtume hakuita mwaka wa huzni kwa sababu kufa ammi yake ama kufa mke wake.
Imeitwa amul huzni kwa sababu kwa kufa hawa milango ya dawa imefungika. Mahali alikuwa akiweza kwenda sasa hawezi tena kwenda. Kile alichokuwa akisaidika nacho hana tena. Kwa hivyo Mtume hakuhuzunika kufiliwa na mke wake, hakuhuzunika kufiliwa na ammi yake, kwa kuwa akaita mpaka mwaka, wakaitwa mwaka kuomboleza, la. Lakini umeitwa amul huzni kwa sababu milango ya dawa suddat, milango imekuwa hakuna namna ya kupita, hakuna influence ya kutumia kupenetrate kufikisha dawa mahali fulani. Ndio Mtume akaita ule mwaka amul huzni. Na baada ya kufa hawa wawili, hasa Abu Talib, Makureishi ikawa yale maudhiko yao na adhabu zao baada ya Saidina Abubakar hasa amefika kumtarget Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambiwa katika sira, siku moja baada ya Abu Talib kufariki, namna Makureishi walivyokuwa wakimharas na kumsumbua Mtume sallam, amekuja mmoja akachukua mchanga akamiminia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kichwa chake, rasuhu sharif, kichwa kitukufu cha mtukufu ambaye kwamba nyayo zake zimekanyaga mahali qaba qausaini au adna, mtu ambaye miguu yake yamekanyaga mbingu saba yakafika Sidratul Muntaha, kichwa chake chamiminiwa mchanga. Hii ni kuonyesha Mtume alikuwa Allah ambia, msione kuwa nyinyi peke yenu wapata adhabu, hata huyu kipenzi changu yuateswa, hata huyu habibu wangu yupata adhabu. Kwa hivyo ilikuwa ni lisanu hal, kama anavyosema sallu kama raaitumuni usalli, isbiru kama raaitumuni asbir, vumilieni kama mnavyoona mimi navumilia. Mkipigwa mawe mimi napigwa mawe, mkirushiwa tear gas mimi narushiwa tear gas, mkifanyiwa kadha mimi niko na nyinyi. Kichwa chake kimiminiwa mchanga, akiingia nyumbani kwake, binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameinuka huku yualia, huku akimsafisha kichwa chake kuondoa ule mchanga. Angalia maneno ya Mtume anamwambia binti yake, amwambia ya bunayya la tabki, la tabki ya bunayya, usilie ewe msichana wangu, inna Allaha mani'u abaki, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumtetea na kumzuilia maadui huyu babako. La tabki ya bunayya inna Allaha mani'u abaki, usilie ewe mwanangu, Mola subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumhifadhi na kumlinda babako. Wala haina maana ukiambiwa Mtume yuwalindwa hatopigwa wala hatopasuliwa meno wala hatomiminiwa mchanga, lakini Mtume yuwalindwa kwanza roho yake kuuawa. Mtume yuwalindwa da'wa yake isipingwe kufika mahali, da'wa yake itafika kila mahali sallallahu alaihi wasallam. Wa imma manabii na Mtume Muhammad ndio wakubwa waliopatikana na mitihani ya kupigwa na kupasuliwa mdomo na kupasuliwa kichwa, waliotolewa damu, wote ni mitume, mpaka waliochinjwa wote ni mitume. Kwa hivyo mitume ashaddu nnasi balaan, wao ndo watu wakali ni zaidi wanaopatikana na mitihani ni mitume, kwa sababu wawe mfano kwa wale wenye kuwafuata, wana subra kuwa huyu mtume wetu amepata mtihani, sisi tuvumilie. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Akamwambia msichana wake la tabki ya bunayya inna Allaha mani'u abaki. Kwa hivyo ukipatikana na mtihani wowote, akalia mtu wako wa karibu ama akahuzunika, mwambie la tabki inna Allaha mani'u nasiru nabii sallallahu alaihi wasallam. Yoyote mwenye kumnusuru mtume na kumnusuru na kunusuru sheria yake na sunna zake, Allah subhanahu wa ta'ala yamnusuru. Inna lanansuru rusulana. Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi ndio wenye kuwanusuru mitume wetu. In tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atawanusuru. Kwa hivyo katika hali kama ile, mtume mateso yamezidi, akatafuta nafasi, pengine hawa watu wa Maka hawataki kuamini, wacha nitoke niende sehemu nyingine nje ya Maka kufanya dawa. Mtume akafunga safari, yeye na Saidina Zaid bin Haritha, wakatoka kuelekea Taif. Taif ni 60 miles, yani kwa kilomita 96 kilometers, sema karibu kilomita 100. Tuambiwa amekwenda kwa maguu akarudi kwa maguu, kilomita 100 takriban hapa na Malindi, imezidi kidogo Malindi, sema Gede, sawa.
Amekwenda kwa maguu akarudi, na iwaenda kwa kujificha ficha asijulikane kama ametoka. Akifika pale kabla kuingia Taif akakutana na watu watatu, akakaa nao chemba peke yao, akawapa da'wa, akawapa da'wa, akawapa da'wa, wote wakakataa. Hakusema hawa viongozi watatu wamekataa, wacha nirudi zangu Maka. Akawaambia kama mmekataa kuniamini, basi hizi habari zangu msifikishe Maka, kwa mimi niko hapa. Hilo pia wakakataa kumpatia, hawakumwambia tutakusema, wala hawakukubali kutosema, wakamwacha. Mtume akaingia Taif, tuambiwa takriban amekaa siku 10, akipiga mlango baada ya mlango, akibisha kusema da'wa ya la ilaha illa Allah, akifuata viongozi, akifuata watu tofauti, wote wakiwafikishia da'wa ya la ilaha illa Allah. Wote hawa wakakataa. Kabila zima la Thaqif wote wakakataa kusilimu. Baada hapo wakafanya nini? Wakamtumia sufaha, wajinga wao, wapotofu wao, wakora wao. Kila mahali kuna wakora, eh? Wakatuma wale wakora wakora, wakaambiwa mpigeni mawe Mtume Muhammad sallam. Wakapanga swafu moja huku moja huku, Mtume apita yeye na Saidina Zaid, hawa warusha mawe huku, Saidina Zaid mara aende huku akinge mawe, mara aende huku akinge mawe, mara aende mbele, mara aende nyuma, amkinga Mtume sallam asipatikane na mawe. Saidina Zaid akapasuliwa uso wake, akapasuliwa mwili wake, mawe akampata Mtume Muhammad sallam mpaka akateremka katika maguu yake. Akatoka huku akikimbia mpaka akafika katika bustani, shamba la kina Utba na Shaiba bin Rabia, hawa watu wa Maka, shamba lao liko nje ya Taif. Akapata mti wa zabibu akapumzika pale chini. Akipumzika pale chini hakukata tamaa, lakini akamshtakia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wala kushtaki huku sio udhaifu kuwa yeye ame give up, lakini ni ubudia lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala apenda mja mwenye kumnyenyekea na kurudi kwake na kujitambua kuwa yeye ni dhaifu. Hapendi mja, mimi naona naumwa sisemi kitu, mimi naona hiyo si sunna Allah Subhanahu, sio sunna anayopenda. Wala usilalamike, mimi nitafanyika nini, mimi naumwa. Wewe waumwa, omba dua shifa. Usilalamike, usiwe na tadajjur, wala usiwe na takabbur kujiona mimi naumwa lakini bado niko sawa, niko strong, hata siombi shifa. Ona silalamiki. Kuomba shifa si kulalamika. Kuomba shifa ni utumwa, ubudia. Kuomba riziki si kulalamika, ni ubudia. Allah ametuumba tumuombe yeye. Mtume akaomba dua maarufu, Allahumma inni ashku ilayka dha'fi wa qillata hilati wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin ila man takiluni ila dha'ifin yatajahamuni au aduwwin mallaktahu amri. Dua ndefu, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Akaomba dua hii kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa ni kirefu, amekuja Jibril akaambia yote hayo tuyawache kwa wakati mwingine, lakini ameomba dua, hajamaliza kuomba dua, wale wenye shamba Shaiba na Utba wakamwona kijana wao wa Makka yule, japokuwa ni makafiri, lakini huyu ni wetu huyu ni wa Makka wetu. Angalia, yani mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amtetea mtume wake na dini yake kupitia kafiri. Hawawezi kwenda wao, wataonekana wamekwenda wao. Wakamtuma mtumwa wao na ghulam, kijana akiitwa Addas. Wakamwambia Addas, wakampa zabibu, wakamwambia nenda hizi mpelekee yule aliyokaa pale chini ya mti. Yule Addas akifika pale akampatia Mtume Muhammad sallam zile zabibu. Mtume akasema bismillah, akaanza kula. Angalia da'wa ya Mtume sallam, hikma yake. Aliposema bismillah, yule Addas akamwambia inna ahlu hadha albilad, watu wa miji huu hawasemi maneno hayo, wewe ni wa wapi? Watu wa hapa Taif wakila hawasemi bismillah. Angalia namna sunna za Mtume ni dawa tosha. Wewe leo ukiapply zile sunna katika maisha yako, tayari ushaweka question kwa yule ambaye si Muislamu, mbona huwa afanya hivi? Mbona huyu aosha mkono kabla ya kula? Mbona huyu afanya kadha na kadha? Ni question tayari, ni channel ya dawa kuendelea. Akamwambia bismillah, hii haisemwi hapa, inatoka wapi? Mtume akamuuliza yeye, kwani wewe ni nani na watoka wapi? Akamwambia ana Addas. Angalia dawa.
Kwanza ataaruf, jitambulishe kwa mtu mujuane, wewe ni nani na watoka. Akamwambia mimi ni Addas, natoka Nainawa. Nainawa ni mji karibu na Mosul, karibu na maeneo ya Iraq. Mtume akatake chance akamwambia min biladi Nabiyullahi Yunus ibn Matta, wewe watoka mji wa Yunus, manake Nainawa ndipo alipotumilizwa Nabii Yunus alayhi salam. Akamwambia wewe watoka mji wa Yunus ibn Matta. Yule Addas alikuwa ni Nasrani ambaye kwamba amesoma, wamjuaje Yunus ibn Matta? Akamwambia ana nabiyullahi wa huwa wa dhaka akhi nabiyullah, yule ni ndugu yangu na yule ni mtume wa Mungu kama vile mimi ni mtume. Pale pale Addas akamshumu mtume kichwa, akamshumu maguu yake, akamshumu na mikono yake. Katika kabila lote mtume haja give up. Yule mmoja aliyokuja kumletea chakula akaona hapa ni chance ya nini? Kwa hivyo safari kilomita 100 siku 10 amerudi na nini? Mtu mmoja amesilimu. Mimi na wewe ukienda dawa leo, kama watu wakusikize, watu wale hawataki dawa, siendi tena mji ule. Watu wale wana kibri, watu wale hawakaribishi watu msikiti wao, watu wale hawapati nafasi watu wale, watu ukienda msikiti yao haijai. Mtume amekwenda Taif siku 10, amerudi na nani? Tena wakati ashaka tatani, pengine wewe waona hakuna tena hope, akafanya taaruf, yule mtu akaamini pale pale, akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana, wale wawili wamwangalia, Shaiba na Utba, mmoja akamwambia misioni isipokuwa kijana wako yule asharibika, yani ashafuata dini ya nani? Kijana aliporudi akamwambia, amekuambia nini yule? Ameniambia yule, ameniambia maneno ambao kwamba hakuna khairu ma fi hadha al-ard. Yule amekuja na maneno ambayo kwamba ndio maneno bora duniani, hakuna maneno bora kushinda maneno yake. Akasilimu Addas, akawa ndio result alitoka nayo mtume kutoka wapi? Kutoka Taif. Addas mtu mmoja, tena mtumwa kijana. Addas akarudi zake, mtume arudi zake Maka. Hawezi kuingia Maka, Maka ametoka kwa kujificha, na Maka atafutwa, ataingia vipi Maka? Saidina Zaid akamwambia, ya Rasulullah, utarudi Maka hivi wewe na ulikuwa watu wa kutafuta? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Zaid, ewe Zaid, inna Allaha ja'ilun lihadha al-amri makhrajan wa faraja. Mola subhanahu, angalia ile confidence aliyokuwa nayo sallam, hababaiki na serikali yoyote, hababaishwi na kabila lolote wala kiongozi yoyote. Mtume amwambia, ya Zaid, inna Allaha ja'ilun lihadha al-amri makhrajan wa faraja, Mola atajalia hili jambo lipate ndia, lisongee, na atajalia faraj, kupanuke na kufunguke, jambo hili litaenea. Akamwambia, wa inna Allaha nasirun lidinihi wa mudhhirun linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na Mola atainusuru dini yake na atamdhihirisha mtume wake. Na alhamdulillah leo tuishi bondeni. Maka iko wapi? Bondeni iko wapi? Tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo watu wako China, wako Brazil, wako wapi? Yule aliyokuwa mkimbizi anakwenda Taif akapata mtu mmoja, akarudi Maka hana namna ya kuingia. Leo dini yake ndiyo the most growing religion in the world. Alhamdulillah, takbir. Dini ambayo kwamba yaenea, si Europe si Amerika, kila nchi ambayo kwamba waiona, hakuna dini ambayo kwamba ina grow sana na kwa haraka na kwa kasi kama dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuinusuru na azidi kuhifadhi, na sisi na nyinyi atujalie sababu ya kunusuru dini kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuingia, hajui ataingia vipi. Akatuma salamu kwa Al-Mut'im ibn Adi. Mut'im huyu ni katika wale waliokata ule mkataba. Mtume akajua huyu ni mtu naweza, na siku zote wewe lazima uwe na ali zata upande wa nani, usikate connection zote, hata wale wanaokupinga. Tafuta mtu ambaye kwamba kidogo ana huruma na wewe, uweke alaka, ujue utahitajia lini. Na hii ni politics na siasa na intelligence ya Mtume Muhammad sallam. Hakukata mahusiano kwa wote, ajua kuna watu ni afadhali, sio wote sawa sawa. Hata makafiri hawalingani. Kuna watu kidogo wana ubinadamu, kuna watu kidogo wana huruma. Mtume akatuma salamu kwa Mut'im, akamwambia mimi nataka kuingia Maka chini ya custody yako, chini ya ulinzi wako. Na katika Waarabu na Quraishi ni aibu mtu akuombe jiwaru katae. Yule akawa hana budi isipokuwa kuangalia ule Yani fakhri kuwa mimi mtume ataingia kwa himaya yangu. Akaenda akamchukua mtume, akaingia mtume akaingia Maka kwa himaya ya nani? Ya Al-Mut'im ibn Adi, japokuwa amekufa hakusilimu, lakini ni watu ambao kwamba wamemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na mimi na wewe mara nyingine waweza kushindwa kunusuriwa na Waislamu wenzako, ukanusuriwa na watu wasiokuwa, na mara nyingine waweza kushindwa kunusuriwa na madhehebu yako wewe, jamaa zako, ukanusuriwa na wale wengine ambao kwamba si madhehebu yako. Na hiyo ni sunnatullahi fil haya. Ukapingwa na jamaa zako ambao uko nao kila siku, ukatetewa na watu ambao kwamba, ama usifahamike kwa watu wako ukafahamika kwa wengine, na hiyo ni sunnatul haya. Mtume ametetewa na watu ambao si wake. Kwa hivyo tutoke katika khutba yetu ya leo kwa kufiliwa kwa Mtume Muhammad sallam, milango ilifungika, Mtume akatafuta mlango mwingine wa Taif, mlango ukafungwa, akarudi zake Maka, bado ni la ilaha illa Allah Muhammadun, haku give up. Ikhwat al-iman wal-Islam, haya yote yaturudisha mahali pamoja kuwa sisi tuna dharura kumsoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuna dharura kusoma dini yetu, na sisi hatuna nafasi ya kuisoma dini yetu. Leo alhamdulillah shule zimefungwa miezi miwili na mtoto wako ana nafasi hii, free time yake waipatiliza vipi? Kama alikuwa haendi madrasa kabisa, amekata kabisa, mtafutie program ya holiday ya kuweza kusoma akaweza kujua dini yake na kumjua mtume wake Muhammad sallam. Kama alikuwa akienda madrasa kwa kuibia ibia Jumapili Jumapili kama aenda kanisani, mregeshe madrasa, aende madrasa vizuri. Uhakikishe mtoto wako asoma, amsoma mtume wake Muhammad sallallahu. Wallahi hakuna kitu muhimu mtu kusoma kama kumsoma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukaijua Qur'ani vipi na hadithi vipi, usipojua maisha yake hutojua kuitumia aya ile wala hadithi ile, kwa sababu aloteremshiwa Qur'ani na alosema hadithi ni huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ndiyo ile practical application ya Qur'ani na hadithi. Ni muhimu tumsome, tupatilize holiday time. Mtoto wako mpeleke asome. Utaulizwa ightanim khamsan qabla khamsin, utakuja kuulizwa ubarobaro wako umeutumia vipi, free time yako umetumia vipi, holiday yako ni katika free time yako umetumia vipi, umekwenda halaka magharibi na ishai, umerudi madrasa, umefanya jambo la maana, umejifundisha kazi ya mkono, chochote kama ni kazi ni masomo, mtoto wako mtafutie, kwa sababu hakuna watu wenye kwa wakati kijana yuharibika kama holiday. Kwa hivyo occupy your child with what is important kwake, mambo ambayo yana faida kwake upatilize, umtumie. Swalalamika kila siku shule shule shule, miezi miwili haya, na wallahi yakitumiwa vizuri miezi miwili haya yanatosha, yanatosha kijana kumjua Mungu wake, kujua ibada yake vizuri, kujua tahara yake, kujua swala yake. Hatakuwa mwanachuoni lakini swala yake itakuwa sawa. Hatakuwa mwanachuoni lakini atajua kujitamba vizuri kuliko wewe barobaro zima waingia chooni hujui umejitamba vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku moja apita katika makaburi ya masahaba wamezikwa, wakasema hawa wawili waadhibiwa, wala yuadhabani bikabir, wala hawaadhibiwi kwa kitu kikubwa. Nini asema? La kana la yastabri'u min albaul, ilikuwa hajisafishi vizuri akikojoa. Sisi leo wangapi twaja kuswali na mikojo yetu? Leo ukisema funga mlango hapa hakuna mtu kutoka, tuanze kuulizana sharti za tahara na sharti za kujitamba na udhu na sala, tuna mtihani mkubwa hapa, itakuwa kushinda KCC na ukuja sunna. Na tukifunga milango hapa hakuna mtu kutoka, tuna kazi hapa. Mungu subhanahu wa ta'ala tunusuru, tusomeni dini yetu, tuwapatilize watoto wetu na tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.